Pia jioni alivyoona mgonjwa anazidi kuwa hali mbaya, alimsafirisha mgonjwa kwenda Ikonda kwa maana matibabu tena. Alipofika kule, alichoniambia mimi usiku kama saa 2, akasema nimefika hapa, wamenipokea, wamenipeleka chumba cha wagonjwa mahututi. Mimi nimeambiwa nikae nje kwanza. Asubuhi kama saa 4 nikakuta napewa taarifa na mama mmoja ambaye ni mwanafamilia kwa ukoo huu, anasema taarifa zilizotoka Ikonda kwamba mgonjwa ameenda kwa shinda ni kama amefariki. Basi nikawapa pole pale, sisi tukaamua kwamba tuje tuwe tunawasubiri hapo kwa maana ya kupokea maiti. Nilitoa taarifa kwa kitongoji, kitongoji akawapa taarifa wengine ambao walikuwa kwenye mazishi mengine kwa ajili ya kuzika huyu mtoto ambaye alikufa kwa kitongoji kingine cha Kinyunyu. Wakarudi kuja kupokea maiti. Tulipofika hapa, inafika gari nageuza kwa maana ya kupokea maiti. Wamama wa kawaida huwa wanapokea maiti huku wakilia. Tukakuta walio kutoka kwenye uguzi huo wanatoka kwenye gari huku wakitukatalia kulia, wamama wasilie. Tukawa tunapata shida, kwa nini wanawazuia watu kulia? Basi walipofika wakashusha yule mama wakamuingiza ndani kitongoji, nikakuta nakuja kuniambia mwenyekiti, habari tunazosikia hapa, huyu mama hajafa, ni mzima, bado anahema. Basi na mimi nikainuka nikaenda nikaingia chumbani alikomlaza yule mgonjwa. Nikafika kule nikakuta yule mgonjwa kweli hajafa, bado anahema. Tukauliza wale ambao walikuwa wanauza, ni kweli kule tumeomba, baada ya kuona chumba alichokiweka kina gharama, alafu na mgonjwa mwenyewe hana dalili za kwamba atapona. Tukakuta pia pale tutakuwa kama tunapoteza gharama, tukaomba kurudi naye mgonjwa nyumbani. Daktari akawaruhusu, wakawa wanarudi. Walipofika njiani wakahisi mgonjwa amekata roho. Alivyohisi kwamba amekata roho, akawa anatoa taarifa huku kwa maana ya kufanya maandalizi waliokuwepo huko nyumbani, watoa taarifa kwamba mgonjwa ametushinda, tunarudi naye, tupo njiani. Ndio maana wale majirani wakaanza kutoa taarifa kwetu na tukakusanyika. Lakini hivyo tunafika kuwauliza kwa mara ya pili kwamba ilikuwaje, cheti mnacho cha daktari kwamba huyu marehemu kweli amekufa? Sema kule tuliondoka akiwa yupo hai, amekuja ametushtua njiani kwamba dalili zake kama amekufa, ndio tukawa tunatoa taarifa. Kwa hivyo tulivyowauliza wakajibu hivyo, tukawa watu wa kusubizia tu huyo mgonjwa hadi hatua itakayofuata. Jumatatu jioni jana mnamo wa saa 11 kasoro tukawa tunapata taarifa pia tena ya kuwa huyu mama ameaga dunia, amefariki. Mliponipigia nyinyi simu kwa maana ya kuuliza hizi taarifa, nikawa nasema, mkasema mnadai kwamba niwape namba ya nani ya huyu mhusika muuguzi, nikasema namba sina. Wakati huo ndo mama huyu akawa anakata roho, lakini pia sikuweza kutoa taarifa nikihisi zinaweza zikawa taarifa zile zile za mara ya kwanza, kwa maana inatakiwa uchukue pengine masaa mawili matatu kusikilizia kwamba ni kweli amekufa au. Lakini tulilala, asubuhi tumekuja kuhakiki tukakuta kweli mama amekufa. Kweli ndo huu hadi kufikia hatua hiyo tumepiga ngolo kwa watu wamefika, tumeenda kuchimba kaburi, mnanipigia simu kwa maana ya kujiridhisha, nikasema ni kweli tunachimba kaburi saa hizi mama kweli amekufa. Kasema tuwasubirie kwa maana kuja na nyinyi mjiridhishe hapa, tukawasubiria hadi hatua hii. Nikisha hata mtaalamu yeyote ambaye anathibitisha kwamba huyu mtu amekufa, aidha hata mtu mzima yeyote yule, kwa sababu nahisi yule dada ni kama ni mtu mdogo, umri wake bado ni mdogo, hajui mtu aliyekufa na kueje, huwa wanaangalia nini kwamba huyu mtu amekufa. Kwa hiyo aliweza kutoa taarifa hizi bila kujua, pengine alipobaki kidogo ametulia bila kulalamika kufanya nini, akajua tayari amekufa, kumbe sivyo. Kwa hiyo natoa wito kwa wenzangu kwamba mtu anapokufa lazima ashirikiane na wazee, na ikiwezekana hata kama ni sehemu zilizo jirani na wataalamu, wawasilishe wataalamu ambao wenye vipimo kwamba huyu mtu kweli akafa. Na ndio maana kimila huko kwamba mtu mzima huwa hawaziki siku hiyo hiyo. Akifa wanasema tusubirie siku, tukisubiria siku pengine ishe, siku ya pili wanakuwa na uhakika kwamba huyu mtu kweli akafa.